Mtazamaji wa Global TV Online, karibu katika vipindi vyetu vya kijamii, na leo katika kipindi cha Global Jamii tumekuja huku mitaa ya Vingunguti kwa Mnyamani, ambapo tumekuja kumtembelea Deogratius Sangawe ambaye alipata ajali mwaka 2016 akiwa maeneo ya Chanika akiwa na mwenzie na mwenzie kupoteza maisha hapo hapo. Karibu sana, mimi naitwa Zalia Mwadam, nyuma ya kamera nipo na Kelvin. Deogratius atatuelezea historia nzima ya maisha yake na pia tukio zima lilikuwaje. Habari yako Deogratius?
Salama dada.
Hali yako kwa sasa ikoje?
Nashukuru Mungu kidogo, Mungu amesaidia naweza kutembea kidogo, lakini bado mambo mengine kidogo.
Unaweza ukasimulia historia yako kwa ufupi kabla hujapata ajali ya bodaboda, ulikuwa unafanya shughuli gani?
Mimi kabla sijapata ajali nilikuwa ni dereva wa pikipiki ambaye ni bodaboda, na pia nilikuwa nafanya kazi za ujenzi, kupaka rangi nyumba, nilikuwa nafanya kazi hiyo, pia napiga picha, nilikuwa nafanya kazi hizo kabla ya kupata ajali ya pikipiki. Nilikuwa nafanya kazi hizo mimi.
Sawa, baada ya kupata ajali una kumbukumbu yoyote ambayo unaikumbuka siku ya tukio ilikuwaje?
Ndiyo. Hiyo tarehe 8 mwezi wa 10 2016 mimi nilipata ajali. Mimi ni dereva wa pikipiki, lakini nilikuwa na rafiki yangu ambaye ni dereva mwenzangu, tunapaki sehemu moja. Sasa tulienda kwenye kiwanja chake kutembelea akiwa dereva yeye. Sasa tumeenda, wakati wa kurudi akiwa yeye dereva ndio tukapata ajali, tukagongana pikipiki kwa pikipiki. Ilikuwa maeneo ya Chanika huko. Hiyo pikipiki tulivyokuwa tumegongana wote tulidondoka chini. Mimi nikaumia hapa kichwani na kwenye mguu, na mwenzangu pia alifariki hapo hapo na tuliogongana naye, wote walipoteza maisha. Kwa hiyo mimi tukawaishwa hospitali kutoka kule Chanika mpaka Amana. Amana nikapakizwa kwenye ambulance nikapelekwa Muhimbili. Nilitibiwa pale Muhimbili kwa misaada ya watu, ndugu zangu, jamaa zangu, marafiki zangu, pia na watu ambao walikuwa kwenye mitandao wanaonifahamu, walizipata habari kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nilisaidiwa mpaka sasa hivi nimesaidiwa na watu wengi sana kwenye mitandao, na akiwa mheshimiwa wetu wa mtaani kwetu hapa diwani alisikia ombi langu, aliliona pia kwenye mtandao na kuna watu walimpigia simu, akaninunulia wheelchair. Nikawa naweza kutoka nayo hata kwenda nayo kufanya ibada sehemu yoyote, kutafuta maongezi tofauti tofauti, kubadilishana mawazo kwa kipindi hicho chote. Lakini pia changamoto ambazo ninazo kwa sasa hivi ni shida ya mahitaji yangu ya chakula, kwa sababu mimi siwezi kutafuta na sina biashara yoyote. Nilisaidiwa na ndugu zangu kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa hivi nina kama mwaka mmoja na miezi kama 6 ambayo hakuna chochote ambacho mimi wananisaidia. Sijajua kwa kuwa huko labda hawana au vipi, hata mawasiliano na mimi baadhi ya ndugu hakuna kabisa. Kwa hiyo sasa changamoto nilikopo nayo mimi hapa katika maisha yangu sasa hivi, sina chochote. Mahitaji yangu ya kula mimi ni shida na sina biashara yoyote ambayo inaweza ikaniingizia kipato cha kula, na hata nikiuma magonjwa mengine madogo madogo niweze kwenda kujitibia, kwenda hospitali, kwa sababu pesa sina. Kwa sababu kula yangu wenyewe mimi imekuwa ni shida. Sasa hivi nina mwaka na nakula milo miwili au mmoja, na kwa kutegemea misaada ya mitandaoni.
Sawa kabisa. Wakati ukiwa hospitali mpaka unaruhusiwa, uliambiwa na daktari kwamba unatakiwa uwe unahudhuria kliniki au unahudhuria mazoezi kwa ajili ya kuimarisha afya yako?
Hospitali mara ya mwisho nilipotoka pale Muhimbili niliambiwa tu niendelee tu na mazoezi. Lakini baadaye nilipokuwa nyumbani naendelea na mazoezi taratibu taratibu, nikapata huku kwetu mabondeni kama mnavyopaona huku, kushuka ni mabondeni, nikapata ugonjwa wa malaria. Ugonjwa wa malaria kakangu alininyanyua kutoka hapa bondeni Mpaka barabarani. Nikajua kwamba kuna bajaji ya kunipeleka hospitali, kumbe kuna pikipiki. Sasa katika ile pikipiki akamwambia yule rafiki yake aninyanyua niweke kwenye pikipiki ili niende hospitali. Katika kuninyanyua sasa pale, mguu wa kulia goti likagonga kwenye ile chuma ya pikipiki, kiti cha nyuma kile. Pale nikasikia hapa kwenye kiuno kama kumefyatuka. Nililala hivi upande mmoja ndani ya miezi mitatu, sijui kunyoosha wala kukunjua kwa muda mrefu. Hapo ndo mpaka sasa hivi mguu ukawa haunyooki tena. Na siwezi tena, nikawa siwezi tena kusimama. Mpaka sasa hivi tena baada ya wheelchair kuharibika tairi, kuna baadhi ya watu ambao tunasali nao, vijana wenzangu walinisaidia kunichangia pesa, nikanunua haya magongo ya kusimamia. Ndio ambayo naweza nikatoka hapa nikaenda kokote, nikaenda kufanya nayo ibada sehemu kokote yani.
Sawa. Umesema kwamba umesaidiwa na watu kupata magongo na kuweza kutembea kufika kule barabarani. Wakati huo wewe ukiwa dereva bodaboda, kuna vijana wenzako pale ambapo tuliposhuka sisi kukufata, unawakumbuka au wapo?
Wapo, ndio wapo.
Unaonana nao mara kwa mara?
Naonana nao mara kwa mara, na hata misaada mingine, michango ilikuwa ikitokea hapa na wao wanaichangia, kwa sababu nilikuwa nao toka nimepata ajali mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kulikuwa na shida fulani ndogo ndogo, nikiwafikishia pale wanaendelea kunichangia.
Sawa. Na pia umesema kwamba ulipofika hospitali watu wengi walipata taarifa kupitia mitandaoni ili kukusaidia. Nani alipeleka taarifa hizo na nani alikutambua wakati umepata ajali mpaka kufika hospitali na kugundua kwamba wewe ni Deogratius?
Kuna mwanamke ambaye nilikuwa mimi nakaa naye, ambaye ni kipindi wazazi wangu kabla hawajafariki nilishamtambulisha kwa wazazi, na wengi walijua ndio nitakayemuoa mimi. Ndio kila kitu changu alikuwa nacho yeye, anakitumia. Kwa hiyo hata akaunti yangu ya kwenye mtandao alikuwa anaijua. Kwa hiyo yeye ndio alikuwa anatuma kwenye mtandao kwamba mimi nimepata tatizo, kuna hili na hili na hili na hili. Kwa hiyo Deo yuko sasa hivi ana matatizo haya, ni mgonjwa yuko Muhimbili. Kwa sasa yeye ndio alikuwa anatumia fursa hiyo mimi niweze kupata misaada.
Ambaye yuko wapi kwa sasa hivi?
Kwa hiyo mwanamke sasa hivi hayupo, naye alikaa baada ya muda mfupi, baada ya kuona mimi tena nimezidi kuwa mgonjwa sana. Sasa yeye naye akaondoka zake, naona si alichoka au sijaelewa ni. Kwa hiyo akaachana na mimi kabisa. Si ni baada ya tatizo, sielewi kuhusu hilo.
Mna mawasiliano yoyote?
Mawasiliano naye yalipotea muda mrefu sana, lakini kuna siku alikuja kunitafuta tena.
Deo, una changamoto gani kubwa ambayo ulitamani Watanzania na watazamaji kupitia Global TV Online ambao wanaangalia kipindi cha Global Jamii sasa hivi wakusaidie nini?
Mimi nilichokuwa nakiomba kwa Watanzania wote wanaonisikiliza mimi, kwa maisha yangu ambayo nimeisha na changamoto zote ambazo mimi nimepitia, naomba wanisaidie niweze kupata bajaji. Wanichangie, wanisaidie niweze kupata bajaji, kwa sababu mikono ninayo na pia ninayo leseni ya kuendesha hivyo vyombo. Kwa kuwa naweza kufanya hiyo kazi, naomba Watanzania wanaonisikiliza, yoyote yule aweze kunichangia niweze kupata bajaji yangu mwenyewe, niendeshe, nijitafutie mahitaji yangu. Nitakuwa nimeshukuru sana kwa msaada huo, mtakuwa mmenipiga hatua ndefu sana kutokana na matatizo nilikuwa nayo ni mengi, lakini kwa kutumia bajaji ninaweza nikamaliza matatizo yangu yote kupitia hiyo bajaji, kwa sababu nitakuwa dereva mwenyewe, natafuta hela mwenyewe.
Sawa, kwa ambao watataka au watahitaji kukusaidia watakupataje?
Mimi anaweza kwa kunisaidia, namba yangu ya simu ya Tigo ni 0718 22 22 88. Hiyo ndo namba yangu ambayo muda wote ukipiga unanipata hewani. Na kwa yeyote ambaye anaweza kunisaidia chochote kitu, pia na account bank NMB. Namba zangu za account ni 20 11 00 45 144.
Sawa, mtazamaji wa Global TV Online, kama tulivyokuwa mnaona hapo kwa sasa hivi kwamba Tupo na Deogratius Sangawe ambaye ni mkazi wa Vingunguti kwa Mnyamani, ambaye alipata ajali mwaka 2016 akiwa kwenye bodaboda na bodaboda mwenzie ambaye akiwa anaendesha yeye alipoteza maisha hapo hapo maeneo ya Chanika, na baadaye kupelekwa katika hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu na kutoka, na kwa sasa hali yake ikawa inaendelea vizuri wakati ametoka hospitali. Baadaye akapata homa kali ya malaria na kupelekwa hospitali na mguu kuteguka tena, ambao kwa sasa hivi bado unamsumbua mguu. Lakini kikubwa hasa Deogratius anachohitaji kwa Watanzania ni kupata msaada wa kupata bajaji ili aweze kujikimu au kujiendesha maisha yake mwenyewe kuliko kuombaomba. Kuomba kuna tesa, kuomba kunaumiza. Ni bora apate bajaji kama anavyosema yeye Deogratius ili aweze kuendesha maisha yake. Mimi sina la ziada, naitwa Zariam Adam. Nyuma ya kamera ninaye Kevin, na tukutane tena Jumatatu na Alhamis katika vipindi vya Global Jamii. Asanteni sana nawatakia siku njema.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.